Miili ya wakimbizi sita raia wa Burundi waliopata ajali ya gari katika wilaya Ngara mkoani Kagera Machi 29 mwaka huu wakitokea kambi ya wakimbizi ya Nduta wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma imezikwa katika eneo la Benaco wilaya Ngara mkoani Kagera. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameongoza viongozi wa serikali, mashirika ya kimataifa na wananchi kwenye mazishi ya wakimbizi hao, ambapo amesema ajali iliyotokea ni mipango ya Mungu.
Mwende na moyo safi, hii ni ajali. Lakini nimeambiwa vile vile kwamba toka mambo ya wakimbizi nchini kwetu wakiwa wanarudishwa, iwe Rwanda iwe Burundi, hili ni tukio la kwanza. Kwa hiyo namalizia kwa kusema hii ni amri ya Mungu, iwe ni chachu, isiwe ni jambo la kuturudisha nyuma. Tumejipangia kwamba takriban majaliwa mwisho wa mwaka huu, basi wakimbizi wote walio hiari kurudi Burundi wawe wamerejea.
Awali akitoa taarifa kuhusu wakimbizi hao waliopata ajali, vifo na majeruhi, afisa mwandamizi msaidizi wa UNHCR tawi la Kibondo Esther Mosama amesema majeruhi waliobaki hospitali ni 28, kati yao watatu wako wilayani Ngara na wengine 25 wamelazwa Bugando.
Kwa kweli mashirika yalikuja haraka, hata na watu ambao walikuwa wakipita njiani waliweza kusaidia hao watu na wakapelekwa mahospitalini. Na walipofika hospitalini, hata na mashirika yetu yaliweza kusaidia, hasa na Red Cross ilikuwa mstari wa mbele kubeba, na watu wote na mashirika wote UNHCR, IOM yote iliweza kusaidia. Na bahati mbaya tulipoteza watu 7, wakimbizi 6 na Mtanzania mmoja. Lakini kuna wengine ambao wanarudi leo kwa ajili ya kuja kwa kuzika wenzao. Halafu kuna pia watu ambao bado wako katika hospitali ya Murugwanza. Mara ya kwanza waliwekwa Murugwanza na Nyamiyaga, lakini baadaye walihamishiwa wote Murugwanza. Na Murugwanza jana walikuwa discharged watu 33 ambao wako hapa sasa hivi. Wana hali nzuri kiasi. Wale wenye majeruhi makubwa bado wanaendelea kupata huduma. Red Cross inawahudumia. Na pia kuna wale ambao hawataweza kusafiri kwa sababu ya hali zao, lakini kuna wengine ambao wako tayari kusafiri na wamechekiwa kiafya na inaonekana kwamba wako fit kusafiri na watasafiri. Sina uhakika na idadi inayoondoka sasa hivi, bado hawajaweka manifest vizuri, lakini wataondoka kesho, kuanzia kesho asubuhi saa 3 hivi.
Kwa upande wa wawakilishi kutoka mashirika ya kuhudumia wakimbizi wametoa salamu za pole kwa wafiwa na majeruhi.
Days, I think, in the history of the refugee program in Tanzania. Last Thursday was supposed to be one of the happiest days for the refugees who were traveling home to Burundi, back home voluntarily after having been in Tanzania for some time. They made a decision. They felt that they could now go home and restart their lives. Unfortunately, that dream they had was not to be realized. And as we have witnessed today, we have laid to rest 6 refugees who are now to lie and rest here in this peaceful surroundings.
Together with other colleagues, the mother and who was here, I could not see it. I really hope that God will give all of us the strength and console us to go through this, and those who have lost people who have deceased in this terrible accident, to give them his eternal peace. Amen.